Mimi naanza na kauli ya Waziri wa Nishati alipotoa kauli kwa nchi nzima umeme utakuwa ni shilingi 27,000, lakini kwa Ilala hiyo bei hakuna. Niulize, kwa nini Ilala itozwe 300,000 400,000 kuunganisha umeme, lakini nchi nzima mikoa yote ambayo Mwanza, Arusha wanalipa bei ya chini zaidi ya Ilala? Tatizo liko wapi na kwa nini kuna formula kama hiyo kwa kuletewa watu wa wilaya hii yetu ya Ilala? Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine, ada ya tozo ya faya. Tulitoa taarifa yetu ndani ya Bunge kwa ni kubwa mno, sio kwa mjini tu, maeneo yote nchini. Tozo ya ada ya faya kwa majumba ya ghorofa ni zaidi ya 250,000 kwa mwaka. Ni kubwa zaidi ya ada, kubwa zaidi ya kodi ya majengo, kitu ambacho wananchi hawawezi. Tulikubaliana itolewe na ipunguzwe isiwe 250,000, ishuke mpaka shilingi 10,000 kwa mwaka, kutokana na inspection ambazo hawa watu wa faya wanafanya. Sasa naingia kwenye mitandao ya simu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mambo mengi yanazungumzwa kwenye mitandao. Kuna kashfa nyingi zinapitishwa kwenye mitandao. Kuna taarifa nyingi ambazo si za ukweli ziko kwenye mitandao kuhusu gharama na ada mpya ambayo serikali na kodi inataka kwenye simu nchini mwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ina watu zaidi ya milioni 55. Walipaji kodi kwenye nchi hawafiki milioni 5. Hawa milioni 5 kwa kweli kodi wanalipa wao inaweza kaibeba maendeleo ya nchi kwa watu milioni 50? Haiwezekani. Ni lazima tujitoe mwanga, lazima tukubaliane na mabadiliko ya nchi yanavyokwenda. Yesu Kristo kipindi chake na kwenye kitabu alichokuja nacho alisema ya Kaisari iende kwa Kaisari na ya Mungu iende kwa Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu alianzisha vita na mataifa ya Kiarabu kwa kutokutaka kutoa zaka. Unachukua kwa mwenye nacho unampa asiyekuwa nacho. Leo wananchi wanalimia barabara, wanataka maji, wanataka elimu, wanataka bima za afya. Pesa zinatoka wapi? Niwaombe wananchi, huu utaratibu kwenye mitandao, kutoa maneno ya kashfa, kutukana viongozi, kitu ambacho mnashindwa kuelewa, kila ukiposti tangazo lako la matusi au tangazo la kashfa, ujue unalipa kodi. Kila ukitukana, kila ukiposti, elewa unalipa kodi. Ndio nia yetu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, hivi juzi Waziri wa Fedha ameweka vizuri sana kwenye miamala hii, kodi hii ya simu ameweka kuanzia shilingi 10 mpaka shilingi 200. Hebu tuchukue kwa wale ambao watalipa shilingi 20 kwa siku, shilingi 20 tu ambayo ni shilingi 600 kwa mwezi, kwa watu milioni 30, Mheshimiwa Naibu Spika, ni bilioni 216. Tunajaribu kuipanua wigo la kodi, hata yule mwananchi wa kawaida naye awe na mchango wa barabara, awe na mchango wa bima, awe na mchango wa masuala ya afya. Unaposema vijana wengi wako katika mitandao, vijana hawa wazazi wao wanataka kwenda hospitali, vijana hawa ndugu zao wanataka kwenda kujifungua, vijana hawa wanataka bima kwa wote, vijana hawa wana wazazi wao wagonjwa. Vijana, msipotoshwe na taarifa ambazo zinatolewa ambazo hazina ukweli. Sasa mtu kama mimi Kubuhu, hata nikipigwa madogo sijali wala siogopi, sababu najua wananchi wanataka maendeleo. Maendeleo yatakuja na kodi. Isipokuwa Waziri wa Fedha, nikuombe, ada hizi za simu, kodi hii maalum ambayo wabunge wote tumekubaliana, lazima ui-ring fence. Inakwenda kwenye maji, inakwenda kwenye barabara, inakwenda kwenye bima kwa wote. Isiwe pesa hii inatumika kwenye posho, isiwe pesa hii inatumika kwenye semina, isiwe pesa hii inatumika kwenye mambo ambayo hayana tija. Kwa nini? Leo Mheshimiwa Rais Mama Samia mama yetu amempa kila mbunge milioni 500 kwa jimbo. Kila shule, kila kata isiyokuwa na sekondari. Nampongeza Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa TAMISEMI. Leo ametutangazia kila kata isiyokuwa na sekondari milioni 600 wanapewa. Hizi hela zinatoka wapi kama sio kodi? Na tuna uwezo wa kulipa hizi kodi kwa kiwango cha kila mtu. Yule mwenye uwezo mkubwa atalipa kodi kubwa. The rich will pay more. The rich will be taxed more. And taxes are collected, they are not paid. Kodi inachukuliwa, hailipwi. Kwa hiyo watu tujiandae na mabadiliko ya kufunga mikanda kusaidia taifa letu liende mbele. Tuna miradi ya SGR inataka hela. Tuna miradi ya bwawa la Mwalimu Nyerere inataka hela. Tuna miradi mipya ambayo serikali inataka hela. Kwa hiyo lazima tulipe kodi tupate nini? Kuna barabara za vijijini, tunataka mazao ya wakulima yafike kwenye masoko kwa uhakika. Kuna maeneo ambayo barabara hazipitiki. Sasa wananchi wa Ilala ndio walionituma na wazungumzia wao. Najua hao wote wanaponda ponda kwenye mitandao hawakai Ilala. Wao wanakaa Kivule, Bomba Mbili, sijui Maji Matitu. Sisi watu wa Ilala tunataka maendeleo. Tunataka barabara, tunataka miundombinu ya mifereji, tunataka lami kwenye majimbo yetu ya mjini, tuweze kuchangia pesa za kutosha, tusaidie majimbo ambayo hayana uwezo. Leo Ilala tunakusanya bilioni 1 na milioni 100 kwenye ada ya kupaki magari. Parking za magari kwenye wilaya Ilala 1 billion kwa siku, kwa mwezi, Mheshimiwa Waziri. Na hizi pesa wala haziji kwetu, zinakwenda kusaidia maeneo mengine. Sasa tuboreshe maeneo yetu ya mjini ili tuweze kusaidia maeneo.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Zungu, kuna taarifa?
Asante Mheshimiwa, naomba kumpa taarifa Mheshimiwa Zungu kwamba kodi hii ya simu imejibu kilio cha muda mrefu cha Watanzania cha kutaka kila Mtanzania alipe kodi kwa usawa. Kwa hiyo kodi hii ya simu wabunge tunalipa, viongozi wakubwa wanalipa, mpaka mtu wa chini analipa kwa usawa. Asante.
Nadhani
Naipokea taarifa Mheshimiwa Spika, na kulingana na matumizi yako leo Mheshimiwa Spika, hakuna mtu anaandika barua. Leo hakuna mtu ananunua stamp. Leo hakuna mtu anakwenda posta. Leo sio lazima ukamtembelee ndugu yako kulipa nauli ya shilingi 2000 ya nauli ya basi, unapiga simu unazungumza naye. Watu hawaoni. Leo uko Mwanza unauliza bei ya soko ya ng'ombe Pugu, huna haja kumtuma mtu aje Pugu, unauliza kwenye simu. Kwa hiyo simu hizi ni chocheo kubwa la maendeleo. Mimi naungana na serikali kuanzisha kodi hii, isipokuwa matumizi ya pesa hizi yalindwe, yasiende kutumika kwenye maeneo ambayo hayastahili kutumika. Leo tunataka serikali na mpango wa bima kwa wote. Wananchi wetu wanalalamika madawa hakuna. Wananchi wanalalamika wanakwenda kujifungua maisha magumu. Wananchi wanalalamika hospitali, huduma za hospitali zinapungua. Kwa ada hii na pesa hizi ambazo tutazipata, ndiyo kimbilio la wananchi wetu kupata maisha bora, ndio kimbilio la uzazi salama kwa mama zetu, ndiyo kimbilio la lishe salama kwa mama zetu. Tukubaliane, tusaidiane, tuunge mkono jitihada za serikali. Wanekataa kodi hii wanataka kurudisha nyuma serikali hii. Hilo hatutakubali. Hatutakubali kurudi nyuma, tunakwenda mbele, mbele kwa mbele. Tumetoka katika matatizo makubwa sana ya kutokuwa na mapato. Sasa tunaanza vyanzo vipi? Lipa kodi yako ya simu, tumia simu yako unavyopenda. Ukitumia kidogo utalipa kidogo, ukitumia sana utalipa sana, wala halina mjadala. Na mitandao sasa hivi kuna tools za kujua average user kwa kila mtu kwa mtandao wa simu. Kwa hiyo wale ambao mapato yao ni madogo watalipa kidogo, lakini wanachangia taifa lao kwenye maendeleo ya barabara. Atatoka Kivule Bomba Mbili, atakuja mjini mapema. Atakaa Tabata, atakuja mjini mapema, sababu barabara ni safi za lami. Kwa hiyo tuungane na serikali yetu Nasema tena, na wale wanaendelea hizi kashfa, na nipotezea muda sasa.
Taarifa.
Mheshimiwa Zungu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Tarimba.
Asante Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nilitaka nimpe taarifa Mheshimiwa Zungu kwamba kodi hii kwa Tanzania haitakuwa nchi ya kwanza, hata Marekani wanatoza kodi kama hii. Hivyo Watanzania wasipate wasiwasi wote kwamba sisi tumejitengenezea kodi ambayo ya kumuumiza, bali inachukua at least 19% ya consumer bills katika nchi ya Marekani.
Ongea Kiswahili, hatujaelewa hapo ulipoongea Kiingereza, ongea Kiswahili.
Hivyo sijui tafsiri ya consumer bills, Mheshimiwa Naibu Spika.
Ndo
Natoka Kinondoni na sijui
sasa kama wewe hujui na ndo mnasema Kiswahili tufundishe Watanzania.
consumer bills ni gharama za matumizi ambayo ni karibu 19% ya Wamarekani wanalipa kodi hii. Hivyo Tanzania haitakuwa nchi ya kwanza kuweza kulipa kodi kama hii. Asante.
Sasa hebu ngoja taarifa yako tuielewe vizuri. Samahani Mheshimiwa Zungu, kule wanalipa 19%, hapa tutalipa asilimia ngapi?
Hapana, hizo 19% ni gharama nzima za matumizi ya wananchi wa Marekani katika utilities. Inaonekana ni 19% imo katika kodi kama hii.
Mheshimiwa Zungu, malizia mchango wako.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nakubali taarifa yake. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ambazo sasa hivi mkoa wa Dar es Salaam wanataka kuzitengeneza ni zaidi ya bilioni 700. Na hizi pesa zinataka zilipwe. Hizi pesa zinakopwa. Hizi pesa zinakuja kwa niaba ya serikali yetu ambayo inasifika kwa kulipa madeni yake, na lazima tuchangie tulipe deni hili ili barabara zetu ziweze kuboreka, ili miundombinu ifurahishe na watu waweze kutembea na waweze kupata huduma bora. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Naendelea kusema wanaendelea kutukana kwenye mitandao, mnalipa kodi mjue. Asante sana Mheshimiwa Spika.